Ni matumaini yangu u buheri wa afya, mpenzi mtazamaji wa DSJ TV na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Ladies Talk. Kipindi hiki kinakujia kila Jumamosi, ni kwa dakika 15 tu. Utaweza kujifunza vingi, utaburudika, utafurahi, utaelimika na kujua vitu vingi zaidi ambavyo pengine haukuvijua mwanzo. Katika kipindi chetu cha leo utakuwa nami Martha Joram, mtangazaji wako kila siku, lakini kila Jumamosi ambapo tunaconduct hichi kipindi tunakuwa na mada tofauti tofauti. Mada ya leo inasema kwamba ni haki ama ni sawa kwa mwanamke kuwa kama golikipa, au kwa maana nyingine ni kwamba hivi ni sawa kwa mwanamke kukaa nyumbani kusubiria kila kitu? Maana golikipa hukaa kwenye goli lake alafu anasubiri alete mpira bila kudaka, si ndio? Sasa tunaulizana, ni sawa kwa mwanamke kuwa kama golikipa kwamba asijishughulishe na chochote, asifanye kazi yoyote, yeye afanye kazi tu ya kukaa nyumbani kuletewa vitu na mume wake ama na mtu yoyote? Leo tutakuwa na wageni wangu wawili ambao tutajadili kuhusu hii mada. Nina mgeni wangu wa kwanza hapa, dada unaitwa nani? Dr. Priska. Na wengine anasema unaitwa nani? Priska na Monica, leo tunaenda kama mlivyosikia mada ya leo, tunaongelea kwamba ni sawa kwa mwanamke kuwa kama golikipa katika nyumba yake, kwa maana ya kwamba nahisi mmenielewa nilivyoelezea sawa sawa, na wengi mmeshuhudia majumbani, majirani, ndugu zenu pengine wako ni magolikipa tuseme. Sasa kwa upande wako Priska, unazungumzia vipi jambo hili?
Kwanza nijibu tu hiyo mada kwamba sio sawa kwa mwanamke kuwa golikipa, kwa sababu unapokuwa unajijengea heshima kwa mwanamke lazima uwe unajituma. Safari hii, yani kwa sasa hivi mwanaume yote anataka mwanamke ambaye anajituma, ambaye labda hata kama hafanyi kazi basi jitume kwa biashara ndogo ndogo. Naelewa. So umekaa tu unaletewa kila kitu na mume wako, anza kukudharau na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio sawa kwa mwanamke kuwa golikipa. Lazima ujishughulishe, fanye biashara tofauti tofauti. Kama hujaajiriwa basi fanye biashara tofauti tofauti, na kama umesoma basi fuatilia kupata ajira na vitu kama hivyo.
Okay. Sasa Priska, unajua kuna wanaume wengine wanasema mimi sitaki mke wangu ajishughulishe na chochote. Umeona? Sasa hiyo pia ni changamoto kwa wanawake. Unaelewa?
Ni kweli kwa sababu kwanza kama mwanamke unatakiwa ukatae. Unaelewa? Yaani mwanaume anakuambia sitaki wewe ujishughulishe, sitaki kufanya chochote kile katika yaani hivyo kwenye ndoa hii na vitu kama hivyo. Wewe ubaki tu nyumbani ulee watoto. Yaani unatakiwa ukatae hicho kitu. Kwa sababu mwisho wa siku mwanamke atakuja, yaani mwanaume anakuwa anajijengea kwamba yeye ndio yeye, yaani ndio kichwa cha familia, ndio kila kitu. Kwa hiyo hata kama umemuudhi kidogo tu anaweza kukupa maneno ya ajabu, akakutukana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama mwanamke huwezi yaani usiruhusu kitu. Yaani hata kama ni mpuuzi kiasi gani, ni mpumbavu kiasi gani, usiruhusu kitu kabisa.
Sasa mwanaume amesema sitaki ujishughulishe na chochote.
Hata
Wewe huna mtaji, utafanya nini? Na hela unaachiwa matumizi, unajua kabisa hii hela nimeachiwa inatoshea chakula tu. Yaani hata kama niseme niibie kidogo kwa ajili ya mtaji haiwezekani. Utafanyaje?
kwa sababu kwa mwanamke, yaani kama mwanamke akishaambiwa hivyo na mwanaume, maamuzi ni kwake sasa. Kuamua kwamba kujishughulisha ama kutojishughulisha. Basi.
Okay. Haya, dada Monica, unazungumziaje swala hili?
Mimi kwa upande wangu pia kwa kweli ni jambo ambalo halikubaliki. Kwanza kama kijana ambaye bado sijaingia kwenye ndoa, kuna kitu ambacho tayari kwangu mimi binafsi nimejijengea kwamba kuingia kwenye ndoa nikiwa na mategemeo ya kumtegemea mwanaume, hali mimi sijishughulishi na kitu chochote, kwangu kwanza ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwanza kuna kitu cha kwanza ambacho natakiwa nikifahamu kwamba kuna kupata na kukosa. Aidha nikiingia kwenye ndoa au hata kama nikiwa kwenye maisha yangu haya ya kawaida, kuna siku nyingine napata, kuna siku nyingine nakosa. Kwa hata kama nikiingia kwenye ndoa nitajua kabisa huyu mwanaume kuna siku nyingine atakosa. Kwa kama mimi sijishughulishi, ina maana siku yote tutakuwa tumekosa mahitaji yetu ya kila siku, aidha chakula au kama nina shida yoyote. Lakini pia kama alivyosema jirani yangu kwamba heshima pia kama mwanamke pia itashuka, si kwa huyo mwanaume tu, kuna wakati atakuwa pia aniheshimu kwa sababu ni mtu ambaye ninamtegemea kwa kila kitu. Lakini pia sio mwanaume huyo tu, bali hata ndugu, sio ndugu zake wala ndugu zangu mimi pia heshima itakuwa inashuka kwa sababu siwasaidii chochote. Unaona? Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli ni kitu ambacho hakikubaliki.
Sasa unakuta sasa mtu mwingine mwanamke ameona labda mume wake hamwachii hela ya mahitaji, ama labda wanaume wajua kuna ile kujengea kwamba mimi sitaki mwanamke wangu ajishughulishe na chochote.
Na ndugu zake pia wanasupport, ujue baadhi ya ndugu zake pia wanasupport kwamba wewe ni mwanamke, una kila kitu ndani, kila kitu mume wako anakuletea, unataka kufanya kazi ya nini? Sasa hilo pia nalizungumziaje?
Tumetofautiana mitazamo, watu pia tumeumbwa tofauti. Kuna wewe ambaye unaniambia nisifanye kitu chochote hapo hapo nyuma yake au nikiwa hapo kwako unanipa kila kitu ambacho mimi nitakihitaji. Na unavyonipa kila kitu ambacho mimi nakihitaji, je, una mtazamo gani au una mawazo gani ambayo yako chanya yanayokubaliana na mawazo yangu? Kuna yule mwingine ambaye anakuambia usifanye chochote, anakupa kila kitu, lakini yeye anaona ni kitu ambacho mimi natakiwa nimfanyie mke wangu hivyo. Lakini kuna yule mwingine ananiambia usifanye, aidha kwa sababu zake binafsi, aidha ni wivu tu, hataki nijishughulishe, labda na wivu au na mambo mengine yote. Kwa hiyo tumetofautiana mitazamo. Kuna yule ambaye ananiambia nisijishughulishe na kitu, atanipa yeye kila kitu, lakini yuko very simple, yani yupo kawaida, normal kabisa, yani unaona na mitazamo chanya ambayo inamfanya yeye afanyaje, aniambie mimi nisijishughulishe na hicho kitu. Na kuna mwingine ambaye ananiambia nisijishughulishe na mawazo yake tu mabaya mabaya. Kwa hiyo inategemeana sasa wewe una mawazo gani. Nikiona una mawazo yako chanya na hunipi kila kitu ambacho mimi nakihitaji, licha umeniambia utanipa, kwa hiyo nitaangalia pia mimi mwenyewe hapo, kwa sababu nina ndugu pia wanahitaji pia niwasaidie. Kwa hiyo hivyo.
Na una ushauri gani kwa wanawake ambao wao ni magolikipa? Tuwape hilo jina, yani kwamba wao wanakaa tu nyumbani wanasubiria kuletewa kila kitu. Una ushauri gani kwao?
Kwa kweli kwenye upande wa ushauri hapo mimi yani ni washauri tu kwamba yani watafute vitu vya kufanya. Siku hizi kuna vitu vingi vya kufanya, hasa yani uwe una elimu uwe hauna elimu. Endapo tu ukikubali na kukataa kile kitu ambacho una experience au kiwe kinakuletea matokeo hasi au chanya, ukikubali tu kwamba mimi sitaki niwe katika hali hii, nataka nijishughulishe, nataka nitoke na mimi mtaani nifanye kitu fulani, unaweza, kwa sababu unafanya, unajiingizia pesa, lakini pia akili, mawazo yanapanuka pia hata kwenye kuendesha familia yako.
Na wanaume ambao wanatreat wanawake kwa wanawake zao kwamba wasijishughulishe na chochote, wao ndio wanawaambia nini?
Sasa mimi ni washauri tu wale ambao wana mitazamo hasi kwamba yani maisha hayako hivyo. Unapomfungia kwanza unamdumaza huyo mke wako kiakili, kwa sababu hatoki akakutana na wanawake ambao pengine wangempa ushauri, idea mbalimbali za kuendeleza familia. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba yani haijakaa sawa.
Haya, na Priska, una ushauri gani kwa wanawake ambao ni magolikipa
Wajitume,
na wanaume zao?
waache wanawake zao wajitume kipaji ambacho wanacho.
Haya, mtazamaji wa DSJ TV, kama ulivyosikia maoni kutoka kwa wageni zangu ambao wamesema mambo yao tofauti tofauti na mitazamo yao na ushauri wao pia kwa watu kama hao. Nikualike tu Jumamosi ijayo ulikuwa nami Martha Joram. Kipindi chetu kama kawaida ni Ladies Talk. Tunajadili mambo mbalimbali kuhusiana na wanawake. Nahisi umeelewa na umeelimika, lakini pia umepata kitu kipya. Wewe mwanamke ambaye uko nyumbani haujishughulishi na chochote, unasubiria kuletewa kila kitu na mume wako, hupendi kujishughulisha wala umekubali na umekubaliana na hiyo hali, lakini nahisi kutokana na maoni ya wageni zangu